Mwendelezo wa kazi kubwa ambayo inafanywa na Jeshi la Uhamiaji la wilaya Korogwe. Huu ni biashara ya uhamiaji haramu na inafahamika. Lakini nipongeze Jeshi la Uhamiaji, jeshi letu la Korogwe kwa kazi kubwa wanayoifanya. Huu ni mtandao. Hawa ni waraia wa Ethiopia. Wanatoka wanakotoka Ethiopia mpaka wafike hapa. Wanakuja kukamatiwa hapa ni kwa sababu jeshi letu la Korogwe linaloongozwa na mwenyekiti wao, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Sasa hii ni kosa kubwa mno, kwa sababu unaona tabu wanayoipata hapa. Na hawa wanasema na wengine waliachwa huko Mombasa, lakini hawa wamekamata. Mimi naendelea kutoa rai, hili ni kosa kubwa, watu wasijihusishe na biashara hii. Hawa ni vijana ambao ni nguvu kazi, wangeweza kuwa nguvu kazi huko nchini kwao. Maisha ni sehemu yoyote, lakini ona walikoishia hapa. Mbaya zaidi ni wale wanaofanya huu mtandao. Wanafanya mtandao kwa sababu wao ndo wanaenda kutajirika, wanajua namna gani wanawasafirisha na wanapata hela. Na nitoe rai tena kwa Watanzania wanaoshiriki. Wamehojiwa hapa, kuna mmoja Kiswahili anakijua vizuri, ametaja madalali. Nafasi zote za ngazi ya serikali, mabalozi wetu wajue huko South Africa kuna madalali. Kwa hiyo ni biashara ambayo inahitaji ushirikiano wa kila mmoja. Kwa hiyo mimi naendelea kutoa rai tupate ushirikiano, sisi tutaendelea kusimama. Jeshi la Uhamiaji liko vizuri, linaendelea kukamata na tutaendelea kukamata tu. Wajue kuwa Korogwe na mkoa wa Tanga sio kichaka cha kusafirishia uhamiaji haramu.